Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Kutokana na muda leo sijaamua kutoa video, ila nikaona vyema zaidi niweze kurekodi hapa tu faster kidogo ili tuweze kuokoa muda. Nadhani kwa leo kila kitu kitaeleweka na kitaenda sawa. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 3 2025. Kabla sijaenda kutaja tips za leo, ningependa kwanza kuna kitu niweze kukukumbusha hapa kidogo. Hebu sikiliza video hii ambayo tuliiweka jana tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Kuna kitu nilikisema hapa.
Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Hayopo umeamka salama kabisa, na leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Niweze kutoa pongezi za dhati kwa memba wangu wa Mkwanja Odds Win, wa VIP, wa Free Tips, wote nipende kutoa hongera hongera. Kuna tips ambazo naweza kuziachia jana tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Game hizi 90% ziliweza kufanya vizuri. Game baadhi ziliweza kwenda vibaya, lakini 90% ya game nilizoziweka jana ziliweza kufanya vizuri. Na kama mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win, najihusisha na kutoa prediction kila siku kupitia chaneli hii ya Mkwanja Odds Win. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Jiunge kwenye group langu la WhatsApp channel na linki iko katika description ya chaneli ya Mkwanja Odds Win. Bonyeza sehemu pale pembeni palipoandikwa more, utaona linki iko pale. Kuna WhatsApp channel pamoja na YouTube channel na Telegram channel. Hakikisha umejiunga katika WhatsApp channel. Sasa hivi hatuwezi kuitumia Telegram kutokana na network pamoja na changamoto za watu kuingia mpaka kuwasha VPN, itakuwa inawasumbua. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika WhatsApp channel pekee. Game za jana bana ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 3 2028 1.883, lakini kutokana na game iliishia kwenye 115 kwenye mabano pale tulikuwa tumeweka hiyo ni Telegram channel. Kwa sasa hatuitumii Telegram kutokana na usumbufu wa network. Kuingia kule inabidi download VPN, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa watu kuweza kuelewa na itakuwa ni ngumu kuweza kuelimisha watu, kila mtu aweze kudownload VPN. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika WhatsApp mpaka Telegram itakapoweza kutulia, sijaifuta basi tutahamia kule, tutakuwa tunahamia kule au tutaweza kuposti sehemu zote. Hiyo itakuwa jambo rahisi na linawezekana. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe ili ninapoweza kuachia kitu hapa, basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Tia alama ya kengele on, yani turn on notification, ili uweze kupata notification kila nitakapokuwa naachia video au content au kitu chochote katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2025. Tuna game za football ambazo tunaziweka hapa mbele yako. Game hizi ni za tarehe 28 na game hizi leo tuna Crazy Bet. Crazy Bet hii inabidi kwanza unisikilize. Sheria ya betting tuliyoisema ni kuhakikisha unachukua game zisizidi tatu na odds zisizidi kadhaa utakazoona, lakini game mara nyingi zisizidi tatu. Leo mimi nimekuwekea game sita, lakini game hizi sita ziko katika bet slip moja. Wewe una uwezo wa kuchukua game moja na kuifanyia kazi na inawezekana kuleta matokeo yaliyo sahihi. Kwa hiyo kikubwa, angalia game ipi kati ya hizi game sita ambazo nimeziamini mimi kuziweka, ambao ukichukua game moja itakupa matokeo yaliyo mazuri, ukichukua game mbili itakupa matokeo yaliyo mazuri. Mimi nimekusogezea, kwa hiyo hii itakuwa ni vizuri zaidi wewe kuweza kufanya maamuzi. Usitumie maamuzi yangu tu, pia pitia na wewe uweze kufanya maamuzi unayoona ni sahihi. Ukianza na game hii, bet slip yetu ina odds total ya odds kama unavyoweza kuziona hapo, ziko odds 21.088 na tumeweza kustake shilingi 100,000.
Hizo ndio zilikuwa game za jana ambazo niliweza kuziweka hapo na nikawaambia watu kwamba una uwezo wa kupredict game ambazo unaona wewe ni sahihi, lakini mimi nikawa nimestake zote na game hizo za jana tunadhani tuliziona. Ya kwanza ilikuwa ni Football China Super League ambayo ilikuwa ni game ya Qingdao West Coast vs Shanghai Ports, na tuliomba over 3, game ilisha 3-3, ilikuwa ina odds 1.833. Umeona? Na game ya pili ilikuwa Football Egypt Cup, ilikuwa na game ya Zamalek vs Ceramica Cleopatra. Tips tuliomba team to qualify for the next stage team 1, ilikuwa ina odds 1.59, game ilisha 2-1, ilienda vizuri. Na game ya tatu ilikuwa ni Pyramid ambayo ilikuwa ni Football Egypt Cup, ilikuwa ni game ya Pyramid vs National Bank of Egypt. Pyramid tukampa ashinde, alikuwa na odds 1.75, game ikaisha 4-0. Na game ya tano ilikuwa ni Football Portugal, ilikuwa ni Portugal Premier Liga, ilikuwa ni game ya Gil Vicente vs Benfica. Tips tuliomba over 1.5 goals, ilikuwa na odds 1.21, ilienda vizuri. Na game ya tano, hii ndio ya tano, ilikuwa ni South Africa Nedbank Cup, ilikuwa na game ya Mamelodi Sundowns vs Sekhukhune United. Tips tulimpa Mamelodi aweze kupata goli moja katika kipindi cha kwanza, game hiyo ikaisha draw na tukawa tumelost game hiyo. Na ya mwisho ilikuwa ni Turkish Super League, ilikuwa na game ya Bodrum vs Fenerbahce. Tips tuliomba Fenerbahce ashinde, ilikuwa na 1.51. Game hizi ndio zilianza kwenda vizuri, na nikawaambia mtu aweze kustake game atakazokuwa ameona ni sahihi kuweza kustake game hizo, na baadaye mimi nikaweza kuweka mkeka, lakini nilitoa game mbili tu za kuweza kuweka katika channel ya VIP. Na game hiyo ya kwanza ilikuwa ni Egypt Cup ambayo ilikuwa ni game ya Pyramid, nikampa Pyramid ashinde, nikaweka shilingi 200,000 na odds ilikuwa ni 1.75, baadaye kuwin 350,000. Hiyo ilikuwa ni game ya kwanza niliweka katika VIP channel, ilienda vizuri. Na game ya pili ilikuwa ni ya Zamalek vs hiyo Ceramica Cleopatra, na ilikuwa na odds ya 2.2 2.24 ambayo tuliweka, nilistake 238,330.75 na kuwini 533,860.88. Na game hii nilimpa Zamalek aweze kushinda na game hiyo iliweza kwenda vizuri. Hizo ndo game ambazo niliwaambia watu waweze kwamba kuchagua game watakazoziona saa hizi. Game nilizoweka katika VIP channel na zikawa zimeenda vizuri. Uchague, nilimpa mtu yani option ya kuweza kuchagua game gani ambazo zitakuwa sahihi. Leo tuko na game zingine. Leo tarehe 29 tumejiandaa vingine kabisa. Kama huja subscribe basi subscribe mapema, turn on notification inapoweza kuachia video au content huo wa kwanza kuweza kuitazama. Leo tuna total ya odds 3.488 na tumeweza kustake shilingi 100,000 na tuna total ya games 4. Tukianza na game ya kwanza ni Portugal Premier Liga, ilikuwa na game ya Estrela da Amadora vs Sporting CP. Tips tumeomba over 2 goals, ina odds 1.32. Na game ya pili ni Switzerland Super League ikiwa na game ya Young Boys vs St Gallen na tips tumeomba over 2.5 goals na odds ni 1.50. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni Football Ukraine Premier League, itakuwa na game ya Obolon Kiev vs Shakhtar Donetsk hivyo. Na tips tumeomba over 2 goals na odds ni 1.456. Na game nyingine ni Wales Premier League ikiwa na game ya Penybont vs The New Saint yani TNS, na tips tumeomba over 2 goals. Hii ni bet slip au ni game yetu au mkeka wetu wa leo. Hii nimeomba tu ni magoli magoli magoli, na huu mkeka naona na 100% kabisa za kuweza kushinda, kwa sababu ukiangalia magoli katika hizi mechi haya over 2 ni magoli ni ya chini na karibia ni magoli mengi sana yanapatikana katika mechi kama hizi, na nadhani hii ndio itakuwa bet slip yetu ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, kisha una subscribe, kisha una share na like and comment. Leo sijaweza kutoa video, tukutane hapo kesho ambapo naweza nikaachia video tukaelezana mambo mengi zaidi kuhusiana na kilichojiri leo. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, hakikisha una like, una share ili mambo yaweze kwenda poa zaidi, na ni vyema zaidi ukaweza kushare link, na pia unaweza kujiunga kwenye group langu ni WhatsApp channel, na linki iko hapa juu, ngoja nikuonyeshe, iko hapa katika WhatsApp channel. Ukibonyeza tu hapa, ukija hapa kuandikwa more, link unaiona iko hapa chini ya WhatsApp channel kabisa. Hii hapa kuna YouTube channel, WhatsApp channel na Telegram channel. Ukibonyeza hapo unaenda moja kwa moja kujiunga katika group au channel ya Mkwanja Odds Win Official. Na kama utahitaji mawasiliano na mimi, namba ya simu hii hapo 0673 344 726. Utanifuata moja kwa moja WhatsApp. Kama utakuwa na changamoto ya kuniongea na mimi private, basi tunaweza tukaonana pale Tutazungumza mengi zaidi. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Asante.